Na mimi nikwambia, imarisha uhusiano wako na Yesu kulingana na nafasi ulionayo katika Kristo Yesu. Maana hiyo nafasi ulionayo ndiyo ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na wewe. Hiyo nafasi ulionayo ndiyo ambayo Mungu anatumia kusema na wewe. Na kitu ambacho shetani anahangaika usiku na mchana ni kumuondoa mwanadamu kwenye nafasi ambayo Mungu amemweka, kwa sababu kutoka kwenye ile nafasi ndiyo ambayo inaachilia connection ya mbinguni ya Mungu kuzungumza na wewe. Alipoenda kwenye bustani, alichokuwa anawinda kwa Adam ni kitu gani? Alikuwa anawinda nafasi ya Adam. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoenda kumtembelea Adam kwenye bustani, Biblia inasema ya kwamba akamuuliza, uko wapi? Si kwamba alikuwa anamuuliza mahali alipo kwa hali ya kawaida. Kwa hali ya kawaida alikuwepo yuko kwenye bustani bado. Maana yake ni kwamba Mungu anaangalia ile nafasi ambayo alimweka, anaangalia ile nafasi ambayo alimpa, anakuta hayupo kwenye ile nafasi. Na anapogundua hayupo, anamuuliza uko wapi? Maana yake kupitia ile nafasi ndio ambayo Mungu alikuwa anatumia kuzungumza naye. Adamu akasema tupo uchi. Hakuulizwa ulivyo, aliulizwa uko wapi, aliulizwa uko kwenye nafasi gani. Maana yake ni kwamba Mungu anamtafuta kwenye ile nafasi ya muone. Mungu anamwangalia kwenye ile nafasi ya muone. Maana yake ni kwamba ametoka kwenye nafasi.